Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi manna alaina bi ni'mati lislam wa aujaba alaina taalluma ma nahtajuhu min alahkam, wassalatu wassalamu ala sayyidil anam wa ala alihi wa sahbihi albararati alkiram, wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mpendwa mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu tena katika kipindi chetu Migogoro ya Ndoa na Utatuzi Wake. Katika kipindi kilichopita tulikuwa tunazungumzia sababu zinazosababisha migogoro ya ndoa. Tukataja sababu nyingi, miongoni mwa sababu ni kutazama TV. Yani ni hili madishi haya maruninga haya yenye madishi na nini. Tukazungumza mengi, tukafikia sehemu kwamba inna minar rijal bal ashbahu rijal man yaqdi sa'atihi tiwala laylan wa nahara amama dish wa sumumihi asiran lima yarahu amama. Naam, wako watu marijali, lakini ni mfano wa marijali, si marijali. Kwa hiyo kwa hayo wanaoyafanya si marijali. Watu hawa wanamaliza saa nyingi mchana, usiku na mchana, wanamaliza wakifanya nini? Wakiwa wamekaa kwenye runinga, wamekaa kwenye TV. Wanafanyaje? Wamekaa kwenye TV na sumu zake, Na sumu zake, wanakuwa ni mateka wa nini? Wanakuwa ni mateka wa yale ambayo wanayaona katika zile TV. Yani kuna vipindi ambavyo vinaonyeshwa, kuna mambo ambayo anayaona mle mtu mzima, si rijali huyu, ni mfano wa rijali. Yale mambo yanamteka pamoja na utu uzima wake. Je, mwana mdogo? Kwa hiyo awe mume awe mke, anatekwa na yale mambo anayoyaona mbele yake. Mutanaqilan baina hadhihi alqanati wa tilk, anakuwa huyu mtu yani anatekwa, anatafuta yale mambo, kama hayaoni kwenye channel hii, anatoka kwenye channel hii anakwenda kwenye channel nyingine kuyatafuta hayo mambo ambayo yashamteka. Sasa ndo anayatafuta, asipoyaona kwenye channel hii anakwenda kwenye channel hii. Tarikan zawjatahu wa auladahu wa kaannahu fi khisami maha wa mahum. Subhanallah, ya subhanallah. Yani anakaa kwenye TV muda mrefu, usiku na mchana, au akirudi kazini tu basi yeye hana mazungumzo na wanawe wala mkewe. Kwa hiyo anakaa anaangalia hayo mambo ambayo yanamteka yeye kama vile teka. Anatoka kwenye channel hii, anatoka kwenye channel hii, amemuacha mkewe na wanawe, yuko kwenye TV sebuleni hapo sitting room, au pengine amekwenda kwengine huko kwenda kuangalia mambo mengine ya sijui kama ni ya mpira kama ya nini. Kamwacha mkewe nyumbani akawaacha na watoto wake. Wakaanahu fi khisami maha wa mahum, kana kwamba ana ugomvi na mkewe, kana kwamba ana ugomvi na wanawe, hataki hata kukaa nao akawasikiliza, hataki hata kukaa nao akazungumza nao, kwa sababu ya runinga. Mume anafanya hivyo, mke hafurahi wala watoto hawafurahi. Unachotegemea kitakachotokea hapo ni nini kama si migogoro? Maana migogoro inatokea unapomuudhi mwenzio, kwa sababu nyoyo zapenda kufanyiwa mambo mazuri, hazipendi kufanyiwa mambo mabaya. Ndio mwanadamu alivyo. Sasa wewe umemwacha mkeo ukawaacha na wanao, ukienda kwenye runinga, maana runinga amekuwa ndo kila kitu. Wakaannahu fi khisami maha wa mahu, yani kana kwamba mtu ana ugomvi na mkewe, hana muda.
Na wanawe, hana muda. Wakaannahu fi wifaqin wa sadaqatin maa nafidha, yani adish, yani kana kwamba yeye ana mapatano maalumu, yani maelewano ya hali ya juu na urafiki na ile runinga kuliko ni mkewe. Jamani, haya yapo na wanawake wanalalamika sana. Tena mtu ana TV kwake nyumbani pia hatosheki, atoka kabisa enda mtaa wa pili huko, amwacha mkewe na wanawe kama vile ana ugomvi nao, na hicho anachokifuata jinsi anavyokipenda kama vile yani kama ndo ameozeshwa hicho, ndo rafiki yake. Hii ni hali ipo. Fahuwa mahum bijasadihi faqat. Naam, fahuwa mahum bijasadihi faqat wa qalbuhu wa aqluhu wa ruhuhu ma ghairihim. Yeye yuko pamoja na mkewe kimwili tu, hata kama yuko pale nyumbani, lakini yuko naye, yuko nao kimwili tu, lakini moyo wake na akili yake na roho yake viko pamoja na vitu vingine huko. Yani yeye anaishi na watoto wake na mkewe jisman, mwili tu, mwili dude tu, lakini akluhu wa ruhuhu wa qalbuhu ma ghairihim, moyo wake, roho yake na nani yake nini na akili yake viko pamoja na watu wengine, vitu vingine. Sawa, hii ndio hali ya watu walivyo, hii ndio hali ya watu walivyo. Kwa hiyo kutokana na hali hii, fayuhmilu ish, fayuhmilu haqqa zawjatihi wa auladihi, anaipuuzia haki ya mkewe na wanawe. Maana mke ana haki ukae naye uzungumze naye. Hii ni haki ya mke kwamba ukae naye nyumbani umsikilize na yeye anaongea nini, sio umburuze tu, huna muda wa kumsikiliza mkeo. Wewe ndio ukija una maneno yako asema akusikilize yeye, hapana. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsikiliza mkewe Aisha, alimsikiliza wakati anamzungumzia mambo yale wanawake wale 11 wale. Tena mazungumzo yalikuwa ni marefu, Mtume kakaa kimya amsikiliza mkewe. Wewe utamsikiliza lini mkeo? Huwai, hudiriki, kiguu na njia, maskan, vijiweni, kwenda kuangalia mipira huko. Mkeo amejipara, akupenda, ajua taimu hizi leo watoto hapa hawapo, wameenda shule na mzee leo hakwenda kazini. Basi wewe ndio waitumia fursa ile kutoka, wamwacha mkeo pale mwenye ana hamu, kapika haraka haraka nani leo atulie na mzee. Maana ukitulia naye utapata mengi ambayo ana yako katika nini, katika kifua chake. Zamani mimi nazungumza sana kwamba old is gold. Nazungumza sana kwamba zamani bwana, wale wazee wa zamani walikuwa wakipendana bwana, na nyumba zao zimejengwa kiupendo upendo, nyumba zao zimejengwa kiamani amani, lakini leo mambo yameharibika. Wazee walikuwa wakikaa kwenye mbalamwezi ile, wametandika mswala wao huko huko uwani huko, wametandika bwana, wazee wamekaa pale, wamelala na mto wao wa sufi, mito ya asili hiyo, sio mito ya masponji mara shingo ya kuuma, mito ya sufi ile ya asili ile, watu wasema eti ni ushamba, na ndio mito ile ile ndio mito bwana, na ndio magodoro yale ya sufi yale, ila tu mwana asiwe akojua kitandani itakuwa tabu. Kwa hiyo wamekaa pale wanazungumza, wamekaa pale wamelala, wanazungumza mke na mume. Basi utamuona mume amuuliza mkewe, hii maana fursa imepatikana, hakuna maongezi mengine, maongezi ya mahaba. Akitoka hapo ingia chumbani, madha tatamanina ya habibatina, habibti madha tatamanina, yani wazungumza pale, watamani nini we mwana wa kike, binti Mwaduga we watakani, binti Swedi, niambie unachotaka. Ni pale kwenye ule alailatul qamaria, jimwezi la pita, mara limeingia kwenye mawingu, mume kavaa msuli tu na kijisingland, kasha kunaogeshwa na mkewe, kapigwa sabuni ya Rexona au Malaika ile. Hivi sasa sijui kama zipo sabuni zile safi. Na mwana wa kike naye kashatia wanja wa mwezi 9, kashapiga mswaki na Colgate Unaona bwana. Kwa hiyo mwana yuko fiti na mzee yuko fiti, ndio amwambia watakani, ndio amwambia mimi nataka angalau ningekuwa kama vile nini, ningekuwa kama vile pete ukanivaa katika kidole chako. Na mume naye anajua maneno mazuri kama hayo utayapata kama wewe utulie hapo nyumbani kutwa Kiguu na njia, kutwa kiguu na njia. Mume hatulii, mara maskani, vijiweni, nini. Hesh hadha ya sheikh, hesh why, kwa nini unafanya hivi? Naam. Kwa hiyo wanaume hawa wanasahau maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna lizaujika alayka haqqan, inna lizaujika alayka haqqan, hakika ana mkeo kwako wewe haki zake, ana haki zake bwana. Kwa hiyo lazima umtendee haki. Pengine siku ile mtoto wa kike ndo ana hamu kweli na mumewe apate mma, mzee ndo anakwenda kuangalia Manchester na sijui na nini, sijui Liverpool, sijui. Mwana wa kike amekaa na hamu na mumewe, anataka haki yake, yani haki haipati mpaka mume atake yeye. Huku si kuishi na mke vizuri, unapata dhambi. Na Allah amesema waashiruhunna bilmaruf. Mtoto wa watu hata kama hiyo mechi ni fainali, lakini mwanamke amwambie mume wangu leo mimi ni hoi, usende bwana mume wangu, msikilize mkeo. Hiyo mechi na mkeo, muhimu ni mkeo, sio hiyo mechi, hata iwe fainali. Wewe ukiondoka pale faida uliyopata ni ipi? Lakini mkeo umemridhisha, upendo umezidi. Wewe hutaki kupendwa na mkeo eh? Mke wako ukimridhisha ili upendo uzidi, maana mambo ni huku na huku. Ukimfurahisha naye atakufurahisha. Akikufurahisha wewe upendo unazidi, na wewe ukimfurahisha naye upendo unazidi. Lakini unakwenda kuona ni bora kuangalia mpira kuliko kukaa na mtoto wa watu hapo. Inna lizaujika alaika haqa, mkeo naye ana haki zake kwako umpe. Fahal adaita haqqaha, je, umezitekeleza haki zake? Umezitekeleza? Inna liahlika wa auladika alaika haqa wa huquqan salabaha hadha dishu minhum. Naam, mkeo na wanao wana haki zao kwako uwape, lakini haki zote zimechukuliwa na runinga. Runinga ndo limekuwa lina haki kulikoni mke na wanao. Angalia matatizo tuliokuwa nayo. Wa ajabu min dhalik arrajulu alladhi yuashiru disha wa yukhalituhu akthara min muasharatihi wa muayashatihi lizawjihi allati tarakaha wansarafa ila dharratiha aljadida addish. Maajabu ya kushangaza zaidi ni kwamba huyu mwanamume anakaa vizuri na anakuwa pamoja, yani na anakaa na muda mrefu sana anakaa na runinga kutwa, usiku kucha, mchana kutwa, yani akipata muda akishatoka huko kazini, ye kazi yake ni runinga, na yeye muda watoto wake hawana muda wa kuongea na baba yao. Mzazi nani, mzazi mwenzake mama yule hana muda wa kuongea naye. Kwa hiyo ye amewaacha tu pale nyumbani. Wansarafa ila dharratiha aljadid, amekwenda kwa mke wa pili. Mke wa pili ni nani? Mke wa pili mpya ambaye ni hiyo hiyo TV. Maana kutwa mara katafuta channel hii, mara nalizungumza sana kwa sababu ndivyo ilivyo majumbani mwetu hivi sasa, ndivyo ilivyo. Naam. Kwa hiyo hii ni ajabu. Ya rajul, ewe mwenzangu, mtu mzima mwenzangu, mzee mwenzangu, ya rajul, ewe baba mwenye nyumba, babie shekhele, alaysat hadhihi saatu tiwalu allati taqdhiha wa taktuluha amama dish sayasaluka Allahu anha, hivi hujui kwamba huo muda wote, masaa yote haya unaoyamaliza, unaoyatumia, unaoyaua mbele ya kuangalia runinga, umekaa muda wote, hujui kwamba masaa haya Allah atakwenda kukuuliza? Hujui hivyo? Jua basi kwamba huu muda unaoupoteza hapa, unaokaa kwenye runinga muda wote huo, kaa wewe kwenye runinga tu, jua kwamba Allah atakwenda kukuuliza kutokana na muda huo. Tupate mapumziko mafupi, baadaye inshallah tutaunganisha.